Usiku wa jana kwa saa za Marekani, ambapo huku kwetu ilikuwa ni leo alfajiri, Kanye West amefanya uzinduzi listening event kwa ajili ya albamu yake mpya iitwayo Donda, ambayo inatarajiwa kwamba itatoka usiku wa Ijumaa hii kule Marekani, ambapo sisi huko itakuwa tayari ni kesho alfajiri. Sasa watu wana wasiwasi kwamba je, kweli itatoka katika muda uliopangwa ama vipi? Wasiwasi huo upo kwa sababu kuna vitu vinaonekana bado havijakamilika. Kwa hiyo amefanya kusikilizwa kwa albamu hiyo, ambapo jina lake ni Donda, likiwa ni jina la mama yake, marehemu mama yake. Uzinduzi huo umefanyika jijini Atlanta. Sasa nataka nikuletee mambo 10 ya muhimu kabisa ambayo unatakiwa kuyafahamu yaliyojiri ama kuhusiana na tukio lenyewe. Kwanza kabisa, uzinduzi huu umefanyika katika uwanja wa mpira ama stadium uitwao Mercedes-Benz ambao upo Atlanta. Sasa huu uwanja ni mkubwa sana, panafanyikaga ma Super Bowl hapa na mechi kubwa kubwa za mpira. Capacity ama uwezo wa uwanja huu wa kuchukua watu ni zaidi ya 71,000. Na hili ni tukio ambalo lilikuwa ni sold out, kwa maana ya kwamba uwanja wote ulijaa. Hilo linamaanisha nini? Linamaanisha pesa kibao ambazo ameziingiza kupitia event hiyo. And mind you, hakuenda kwa ajili ya kuperform, ilikuwa ni kusikiliza tu album yake. Cha pili ni kuhusiana na kiingilio. Sasa kiingilio kilikuwa kinatofautiana kutokana na sehemu ambayo tiketi inahusu ama VIP na unajua tena arrangements zinavyokuaga uwanjani. Lakini kiingilio kilikuwa kinaanzia $20 mpaka $100. $20 ni takriban shilingi 46,000 za Kitanzania, $100 ni 231,000. Kwa hiyo kiingilio kilikuwa hivyo. Sasa piga hesabu kwamba ilikuwa ni full pack, watu walijaa katika uwanja huu. Sasa hizo ndo pesa ambazo Kanye ameziingiza katika tukio lenyewe. Halafu jambo la tatu ni kwamba Kanye alichelewa kufika, na ukiingia sasa hivi, by the way, ana trend mtandaoni. Kanye pamoja na Donda vina trend katika mtandao wa Twitter nchini Marekani na hata hapa Tanzania, by the way, inaonekana hivyo pia. Alitarajiwa kuwasili saa 2 usiku na tukio lenyewe kuanza hivyo, lakini akachelewa na kufika saa 3 na dakika 50. Hapo ndipo ambapo akaanza. Sasa kule Twitter watu wanatania kwamba Kanye alipitiwa usingizi akalala, kwa hiyo akasahau kwenda katika muda uliokuwa unastahili. Alichelewa kidogo, na hicho ni kitu ambacho, well, that's Kanye, hamna shida, utafanyaje sasa? Jambo la tatu ni kwamba show hii ilikuwa inaruka live kupitia Apple Music, na hiyo inamaanisha kwamba ni pesa hiyo, kwa maana ya lazima hapa Kanye amepata fedha nyingi sana kupitia Apple Music kuirusha hii event. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemuingizia vile vile pesa kwa upande huo, achilia mbali viingilio ambavyo nimekutajia kwamba ni kuanzia $20 mpaka $100. Jambo la tano ni kwamba Kanye West hakuongea hata neno moja katika event hiyo. Yaani alipofika, of course alikuwa amevalia, kuna hilo sweta lake, ili jacket lake fulani liko weird, bizarre, ambalo linauzwa sasa hivi, limekwishaingia sokoni, fupi fupi hivi, amekuwa akilivaa sana siku za hivi karibuni. Kwa hiyo alikuwa amevaa hivyo hilo jacket, alafu suruali ya aina yake fulani hivi ambayo ina material kama ya hilo jacket, pamoja na vest ambayo ni nyekundu. Kwa hiyo alikuwa amepiga full red. Kwa hiyo akawa anazunguka tu pale, nyimbo zinachezwa, track ya kwanza mpaka ya mwisho, unaona anazunguka, anakaa, anashika kichwa, na of course alikuwa amevaa mask ambayo ilikuwa imeziba kichwa kizima mpaka kwenye achana zile mask za kawaida, lakini ni kama za jambazi hivi, ndio kama amevaa hilo. Sasa alichokuwa anakifanya, anazunguka tu pale uwanjani, ananyoosha mkono, anakaa, anafanyaje, lakini hakuongea hata neno moja. Sasa hiki ni kitu ambacho vile vile Rick Ross ambaye alikuwepo amekipost pia kwenye Insta story kwa kusema the genius has not spoken one word, kwamba genius ambaye ni Kanye hajazungumza hata neno moja. Ndio hivyo ilivyokuwa. Wakati anazunguka, by the way, kulikuwa kuna taa ambayo inamfuata inamulika, kwa hiyo hata walioko mbali walikuwa wanamuona, alafu mziki unapiga uwanja mzima, kwa sound ilikuwa noma. Alafu jambo la sita ni kwamba amekaa kwa dakika 48 peke yake. Of course ni kutokana na track list ama urefu wa album yenyewe, kwa hiyo hajakaa sana pale, dakika 48 tu, ngoma imeisha, kwa herini, well, imeisha hiyo, hajaongea neno.
Jambo la sita ambalo lina trend zaidi mtandaoni vile vile ni kwamba Jay-Z amesikika katika ngoma ya mwisho iliyochezwa pale. Hiyo ilikuwa ni surprise kubwa kabisa ambayo tunasema ndio ilikuwa moment of the day, au sio? Kwa sababu hawa watu walikuwa hawaelewani. Nakumbuka Kanye amemchana Jay-Z mara kadhaa, unaona eh? Na Jay-Z of course amewahi kufanya hivyo vile vile. Kwa hiyo tangu wa rekodi ile albamu yao ya Watch the Throne mpaka leo hawajafanya hivyo, mpaka hiyo sasa hiyo verse ambayo Jay-Z amesikika katika hiyo ngoma. Na katika mashairi yake Jay-Z kuna sehemu anasema, "I told him to stop all the red cap, we going home," kwamba anazungumzia zile kofia za Make America Great Again zake Donald Trump, ambapo Kanye alikuwa anazivaa sana, kitu ambacho kilikuwa kinawakasirisha sana Wamarekani weusi. Mstari mwingine anasema, "This might be the return of the throne," kwamba pengine tunaweza tukaona album nyingine tena ya ushirikiano kati ya Jay-Z na Kanye. Watch the Throne ya pili ndicho anachomaanisha kwamba hii inaweza kawa ni kurejea kwa the throne. Alafu kuna sehemu anasema "Hova and Jesus like Moses and Jesus," kwamba yeye Jay-Z pamoja na Kanye ni kama Musa na Yesu. Alafu sasa producer wake na DJ wake wa muda mrefu sana Young Guru ametoa siri ambayo tulikuwa tufahamu, ni kwamba hii verse ya Jay-Z imeingizwa jana saa 10 jioni. Yaani jana saa 10 jioni Jay-Z ndio kaingiza hiyo verse. Kwa hiyo mpaka saa 2 ile imechezwa ilikuwa ni fresh kabisa. Kwa hiyo album ilikuwa ipo bado inatengenezwa mpaka kwenye hatua hiyo. Ndio maana watu wanahisi kwamba ama wana wasiwasi, je, kweli itatoka Ijumaa ya usiku kama ambavyo imetarajiwa, kwa sababu bado inaonekana ilikuwa inatengenezwa wakati huo huo ambao watu wanasubiria kusikiliza pale uwanjani. Na ndio maana ama wengine wanahisi kwamba pengine hiyo ndio ikawa ni sababu ya yeye mwenyewe kuchelewa kuingia uwanjani na kuanza tukio zima. Kwa hiyo Jay-Z kuwa katika album ni kitu ambacho kwa kweli kimewashangaza wengi na kimekuwa ni biggest surprise. Jambo la tisa ni kwamba mke wake wa zamani, ex wake Kim Kardashian na familia yake nzima wamehudhuria, na yeye alikuwa amevaa vile vile nguo nyekundu. Kuna video hii hapa unamwona Kanye alikuwa backstage anavaa ile maski yake, afu unamuona Kim anafurahia, anacheka, anafurahia, yani she's happy. Na hii imepokelewa vizuri sana na watu, wanasema pamoja na yote yaliyotokea, Kim bado anamsupport ex wake, baba wa watoto wake wanne. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba pamoja na kwamba wameachana, lakini kwa ajili ya furaha ya watoto wao na ile family, basi wako pamoja, na ameendelea kumsupport ex wake vyovyote, achilia mbali kuachana kwao. Jambo la 10 ni kuhusiana na features. Kina nani ambao wameshirikishwa katika album ya Donda? Tushamjua kwamba Jay-Z kashirikishwa, wengine sasa ni pamoja na Lil Durk, mwana Chicago mwingine, ambapo hii imekuwa ni habari njema mno kwa wakazi wa Chicago kwa sababu Kanye anawakilisha Chi-Town, Chicago, Illinois. Kwa hiyo kuona kwamba Lil Durk ambaye vile vile ni mtoka Chi-Town, basi ni the biggest news kwa wana Chicago. Alafu kuna Travis Scott, kuna Pusha T, kuna Baby Keem, kuna Lil Baby, kuna Roddy Ricch, Don Toliver, marehemu Pop Smoke, Jeremih pamoja na wengine. Kwa hiyo ni album ambayo imejaa mastaa kibao. Sasa kuna utani ambao upo sasa hivi vile vile ni kwamba album mpya ya Drake ambayo na yenyewe vile vile inatarajiwa kuachiwa mwezi huu inaitwa Certified Lover Boy. Watu wanamtania Drake kwamba baada ya Kanye katika moja ya ngoma zake kurap kuhusiana na ushindi Milwaukee Bucks, ambapo Giannis Antetokounmpo kusababisha ushindi huo, Kanye amerap katika ngoma hiyo, anasema, "Let me be honest, I'm one of the Bucks boy. Let me Giannis. I'm one of the Bucks boy, spirit is on us." Amewapa shavu Milwaukee Bucks kwa ushindi wao wa NBA mwaka huu 2021. Sasa watu wanamtania Drake kwamba Kanye amemwahi kawahi kumtaja Giannis katika moja ya ngoma zake, ambacho walikuwa wanatarajia kabisa kwamba katika ngoma za Drake lazima amtaje Giannis. Kuna meme nyingi sana Twitter, watu wanamtania Drake kwamba baada ya Drake kusikia Kanye kamtaja Giannis, basi reaction yake ni kama kushangaa ama kukata tamaa, kama amewahiwa hivi. Sijui kwa nini iko hivyo, utani huo ni mkubwa sana, ndio maana Drake ana trend vile vile katika Twitter, lakini ni kwa sababu ya huo mstari tu wa Giannis, ambaye ni MVP wa NBA, ambaye timu yake Milwaukee Bucks imeshinda NBA Championship. Sasa hiyo ndio album yake Kanye, Donda. Tusubirie, je, itatoka usiku wa Ijumaa ama vipi? Nimekwenda katika peji ya Mike Dean, ni mzungu mmoja hivi mchawi kabisa wa production na mtu wa sound. Yeye ndio of course amesimamia album hii, lakini pia hata tukio zima Mike Dean amesimamia. Na ukiangalia picha hizi hapa walikuwa uwanjani, unajua kifinalize set ya kitakachofanyika. Sasa kwenye page watu wanamwambia Mike Dean, yani usije kabisa ukaacha kuitoa album hii Ijumaa, hatutakuelewa hata kidogo. Hii ni album ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Yaani kama Kanye akasema aiachie labda muda huu hapa, itavunja rekodi za hizi streaming services za crash, kwa sababu watu wanaisubiria kwa hamu kubwa sana. Kanye kikweli ana impact kubwa sana kwenye hip hop ya Marekani, na kwa yeye sasa hivi kuonekana kwamba amesquash beef yake na Jay-Z, watu wanasema afadhali hip hop inakuja kupewa heshima yake tena, kwa sababu hawa magwiji wawili wakikutana siku zote ni fire. Lakini pia nimesoma kwamba Drake pamoja na Kanye hawana tatizo tena. Kwa hiyo hata hiyo issue ya Giannis ilikuwa ni utani tu, lakini sidhani kama Drake amemind kiivo ama bado ana kinyongo. Kikubwa sasa kinachosubiriwa ni je, album hiyo kwanza ina sound DJ, productions ziko vipi, walio rap humo walioshirikishwa wamepita vipi, unaona. Lakini naamini kabisa itavunja rekodi nyingi sana, kwa sababu watu walikuwa na hamu kubwa mno kwa ujio wa album ya kawaida ya Kanye, kwa sababu ya mwisho ilikuwa ya gospel. Hii hapa ni album ya kawaida ambayo ni dedication kwa mama yake Donda. Bila shaka utakuwa umeelewa sasa kwa nini Kanye ana trend, na ndo hivyo Kanye amefanya jambo kubwa sana na amedhihirisha kwamba Kanye is uncancelable, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanasema we gonna cancel Kanye, ile cancel culture. Kanye hawezi kumcancel kabisa kwenye biashara, kwenye muziki, he is uncancelable. Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.